Tuko kwenye mkutano kama ambavyo unaona hapa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuongea wasanii pamoja na BASATA, COSOTA na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini tumekutana na moja kati ya wanasheria kutoka WCB Wasafi. Ningependa kufahamu kwanza uwepo wenu hapa na je, kuna lolote ambalo mmetumwa na kampuni kama kampuni kuja kuwawakilisha wasanii wake hapa leo? Kwanza kujitambulisha.
Ya, mi naitwa Franki Modestus, ni wakili na natokea Wasafi Limited. Nipo hapa kwa ajili ya kampuni ya Wasafi Limited.
Okay.
Yeah.
Na huu ni mkutano ambao unahusisha wasanii, sanaa na wadau mbalimbali. Nini hasa kilipelekea wasanii wale kushindwa kufika mpaka wewe kuja hapa?
Kuna vitu vingi na kuna watu wana majukumu tofauti tofauti. Sasa kwa shughuli kama hii ya kikao kama hichi, mi nimekuja kwa ajili ya kuiwakilisha wao kutokana na kwamba ratiba zimeingiliana na za wasanii.
Okay, sawa.
Yeah.
Unamwakilisha Simba lakini pia unauwakilisha uongozi. Namzungumzia Salamu, Babu Tale na Mkubwa Fella. Ni nini hasa ambacho wamemtuma wakili leo hapa?
Wakili amekuja of course kwa ajili ya kuiwakilisha kampuni nzima ya Wasafi. Kwa hiyo tumekuja kwa sababu ni kikao kinachohusu kufanya maboresho ya sanaa. Kwa hiyo tumekuja kusikia na kama na sisi tuna mchango wowote, tunaamini katika vitu gani vinaweza kusaidia kuboresha, ndio maana tuko hapa leo.
Sawa, ni kwa kiasi gani na unaweza kuzungumza kwa experience yako vitu kama hivi vinaweza kupunguza au kuondoa kabisa yale malalamiko kwenye sanaa yetu, maslahi na vitu vingine?
Ya, kwa sababu cha msingi kitu kikubwa, mwanzoni malalamiko yalikuwa mengi kwa sababu vitu kama hivi havikuwepo sana. Lakini kwa sasa kwa serikali kuwa wanafanya vitu kama hivi na kuwashirikisha wadau, wasanii wenyewe na wadau wengine katika sanaa, inasaidia kuleta awareness kwa wasanii na kwa wadau wengine. Kwa hiyo na ili sanaa ikue, lazima kwanza watu wajue sanaa ni nini, kuna vitu gani katika sanaa. Kwa hiyo tunashukuru fursa kama hizi zikiwepo zinasaidia kukuza sanaa.
Sawa, kwa msanii ambaye hayupo una nini cha kumwambia? Amekosa nini hasa kwenye hiki ambacho wote tumekuja leo hapa? Kwa msanii ambaye hayupo labda bila tu sababu ya msingi au maalum.
Of course kukosa atakuwa amekosa vingi, lakini naamini vikao kama hivi, semina kama hizi zitakuwepo nyingi. Kwa hiyo sio mbaya, na uzuri wa vikao kama hivi vinapoisha kuna zile ripoti zinazotoka na nini. Kwa hiyo bado wana nafasi ya kujua nini kiliendelea, na fursa kama hizi zipo nyingi. Kwa hiyo tunaamini bado watajifunza vitu vingi.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa time yako pia.
Yeah. Asante sana.